Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, karibu niweze kukujuza kinaga ubaga yale yote ya kimichezo yaliyojiri na kurindima kunako nyuga tofauti tofauti za viwanja. Kumbuka ndio sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo ni Kagere Sarpong wateka uwanja wa Mkapa kwa mtindo. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba zikiwa zimebakia siku 14 kabla ya watani wa jadi Yanga na Simba kuonekana uwanja wa Mkapa, rekodi zinaonyesha kuwa wachezaji wa kigeni wameuteka uwanja huo mazima ndani ya dakika 180 ambazo kila timu imetumia kwenye mechi zake. Yanga iliyoko chini ya kocha mkuu Zlatko Krmpotić imeweza kuvuna pointi 4 kati ya 6 kwa Mkapa, ikifunga mabao mawili na kufungwa bao moja, na Simba inayonolewa na Sven van der Broek imeweza kuvuna pointi 6 na kufunga mabao 7, ambapo walihusika kwenye ushindi wa timu zote mbili ni wachezaji wa kigeni. Rekodi zinaonyesha kuwa wakati Yanga ikishinda bao 1-0 mbele ya Tanzania Prisons uwanja wa Mkapa, ambayo ilikuwa ni Septemba 6, ambapo ndio ulikuwa mchezo wa kwanza wa Yanga kuweza kuingia uwanjani kwa msimu huu mpya wa 2020 2021. Aliyetupia bao alikuwa ni Michael Sarpong, raia wa Ghana, aliyefunga baada ya mabeki wa Prisons kuweza kujichanganya. Pia wakati Yanga ikishinda bao 1-0 mbele ya Mbeya City uwanja wa Mkapa, ambapo ilikuwa ni Septemba 13, aliyetupia bao alikuwa ni Lamine Moro, raia wa Ghana, kwa pasi ya Carlos Carlinhos, raia wa Angola, ambapo nyota hao wameweza kutengeneza pacha yao nzuri ya kushirikiana katika harakati za kuisaidia timu ya Yanga kuweza kuvuna pointi 3 muhimu ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kwa upande wa Simba, mabao ya Simba yalifungwa na Clatous Chama aliyefunga mabao mawili kwa pasi ya Luis Miquissone. Wakati huo huo, Meddie Kagere raia wa Rwanda aliweza kufunga goli kwa pasi ya Clatous Chama ambaye ni raia wa Zambia na Chris Mugalu raia wa Kongo kwa pasi ya Luis ambaye ni raia wa Msumbiji. Kisha iliweza kucheza tena Septemba 26 dhidi ya Gwambina FC, timu ambayo inanolewa na Mwinyi Zahera, na Simba ikaweza kuwachabanga Gwambina FC mabao 3-0, huku watupiaji walikuwa ni Kagere kwa pasi ya Luis Miquissone, wakati Pascal Wawa raia wa Ivory Coast kwa kuweza kupiga mpira wa adhabu ya faulo chezwa na Rally Bwalya raia wa Zambia na Mugalu kwa pasi ya Bernard Morrison raia wa Ghana, ambapo aliweza kusaidia timu hiyo na kuweza kutoa asisti moja ya bao, ambapo klabu ya Simba iliweza kuvuna pointi 3 muhimu na kuweza kuibuka na ushindi huo wa mabao 3-0 dhidi ya Gwambina FC, ambapo wakiweza kutumia uwanja wa Mkapa. Klabu ya Simba hadi sasa imeweza kufunga mabao 7 ndani ya uwanja huo, wakati klabu ya Yanga imeweza kufunga mabao mawili.